Mgogoro wa siasa unaonekana kuenea eneo la Mlima Kenya. Haya yanajiri wakati viongozi wa eneo hilo wamempinga naibu rais aliyestaafu Rigathi Gachagua kama kigogo wa eneo la Mlima Kenya baada ya Gachagua kukashifu serikali ya Kenya Kwanza. Beryl Otieno na maelezo zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amekashifiwa vikali na viongozi wa Mlima Kenya wakiwemo mbunge wa Ndia George Kariuki pamoja na viongozi wengine, huku wakisema kuwa uongozi wa Mlima Kenya unafaa kukosa maono, kuhamasisha siasa za kutengeneza mgogoro, huku akishindwa kutimiza majukumu yake wakati akiwa naibu rais. Akiwa Sagana katika mjadala wa siasa za urithi wa Mlima Kenya, Kariuki alilinganisha uongozi wa Gachagua na Mwai Kibaki, huku akimshauri kuwa hata Mwai Kibaki hakukashifu uongozi wa mkubwa wake hadharani, ila aliendelea kuhudumia Wakenya bila mapigano ya kisiasa au shambulizi binafsi.
Mwenye ako na akili kubwa kama Kibaki alikuwa anaongea mambo ya development, anaongea mambo ya health na anaongea mambo ya infrastructure. Wewe kama unataka kutuongoza hapa Mount Kenya, tafadhali simama mbele ya kamera, angalia hiyo kamera, ambia watu, mimi nataka kuinua maisha yenu.
Ubabe huu wa Mlima Kenya unaendelea kutawala jukwaa za kisiasa, ikieleweka kuwa naibu rais Kithure Kindiki ameendeleza kampeni za kumrithi Gachagua katika eneo hilo kama njia ya kutafuta uungwaji mkono ifikapo uchaguzi wa mwaka wa 2027. Gachagua naye kwa upande wake anaonekana kujipigia debe, akionekana kusema waziwazi kuwa yeye ndiye sauti na kiongozi wa Mlima Kenya.
Mnataka kelele ama maendeleo? Mtu akisimama mbele yenu, wacha aige mfano wa Mwai Kibaki. Wacha atuambie vile atatusaidia. Na akituambia vile atatusaidia, sisi tutasikia. Lakini ukisimama mbele ya watu, wewe mambo yako kuongea tu ni juu ya wengine, hapo nataka.
Mgogoro unaendelea kuathiri siasa za Mlima Kenya, huku wafuasi wakihimiza viongozi kuweka mbele maendeleo. Beryl Otieno, Runinga ya KU.